Mtazamaji wangu, katika wale watu wawili walikuwa wameruka baiskeli, akiwemo huyu bwana pamoja na huyu bwana. Kwa huyu tumeshayapata mambo yake machache, ni mazuri. Kwa hiyo tunaenda kwa mtu wa pili. Kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Ndio. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Krishna.
Krishna.
Yeah.
Eh bwana, wale Wahindi kule kuna mmoja yuko huku Burundi. Krishna.
Yeah.
Labda mimi nataka nikuulize, kwani katika hivi viatu vyako vina breki?
Ndio. Hivi hii breki ya haina bali ni tekniki ya mtu mwenyewe.
Tekniki ya mtu mwenyewe ambayo wewe unaamua kwamba hapa sasa nasimama kama ulivyosimama hapa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Cameraman. Cameraman, samahani kidogo, naomba nipeleke kwa Krishna. Cameraman, nisije kukutimua kazi. Sasa Krishna, wewe ulianza hii kazi rasmi kabisa mwaka gani?
Yeah. Sasa mode sasa na miaka mingi sana.
Miaka mingi sana.
Kama muda kama miaka 10 na.
Miaka 10 na.
Yeah.
Krishna, wewe ulianza kazi ukiwa na umri gani?
Kama kazi. Mdogo sana kama kiasi huyu atadogo hivi.
Aha, mtoto wa miaka 13.
Yeah.
Wewe una miaka 13 eh?
13, 14.
Miaka 13, 13. Kama miaka 13 huyu jamaa alikuwa ameanza hii kazi mpaka sasa hivi. Umeshaona? Krishna, wewe naona katika kuchezea hivi vitu, katika watu niliowaona hapa, uko juu tofauti na watu wengine.
Yeah. Ndio.
Si ndio? Ni kwa sababu umeanza muda mrefu mpaka sasa uko nayo.
Kweli.
Ni kitu gani ambacho kwa mara ya kwanza kilikuvutia wewe ukaamua kujiingiza kwenye kazi kama hii, na ikiwa ni hatari?
Ndio.
Kwa sababu hii ukikosea unavunja meno au miguu.
Ni kweli, ni kweli.
Ehe.
Hata sisi tushaisha tukia hatarini, lakini vitu ndio fani yetu na tukomaze tu hivyo hivyo.
Unaamua kukomaza.
Yeah.
Tayari. Krishna.
Sababu mchezo kwanza, wakati wa mwanzo naanza kuona vijana wangu, maki vijana wanatembeza, na mimi baadaye ukanivutia nikaufurahia. Sasa mimi kwa nini siwezi nikajifunza huu mchezo? Bali kwa sababu ni mchezo unifurahisha, kabidi na mimi niuingie ndani.
Krishna, wewe ni mzaliwa hapa Burundi.
Ndio.
Sasa Krishna, kuna watu wengi wao wanachukulia kwamba michezo ya baiskeli, sawa eh? Michezo kama hii, sawa eh?
Ndio.
Michezo kama ya kile kidude kingine, sio kiko wapi kile watu wangenipatia. Kiko wapi? Mngenipatia. Watu wanachukulia kwamba vile vitu ni kwamba watu wanachukua mchezo alafu wanaedit kwenye kompyuta.
Ndio.
Wewe unawahakikishiaje kwamba hivi vitu havihusiani kabisa na kompyuta, lakini ni mtu mwenyewe tu kiamua kufanya? Unawahakikishiaje ili watazamaji?
Watazamaji, kweli naonesha kidogo au
Mimi ningependa uwaonyeshe ili wajue kwamba hakuna kompyuta katika hivi vitu, hakuna kuedit kitu, yani kitu kwamba ni live bila chenga, mradi wewe ukiweza.
Panueni kidogo duara basi.
Jamani, tunaomba tuanue kidogo
wewe sio kama Salomon kidogo.
kwenye kiwanja.
Sawa sawa, twende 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 twende.
Unajua pale mtani kuona vitu venye hujaonaga ni mtani. Wewe pana kapoti ya watu bwana. Utatoa meno ukaborona na
Hey hey. Ah, pisheni basi. Sasa nyinyi mnaenda wapi?
mwantoka njia mwe hivi virofa.
Na nyinyi mnaenda wapi?
Njia. Bibi utapata vitu vyako bana.
Nitamupa. Mtazamaji wangu, Krishna sasa anaenda kuwaonyesha vitu ambavyo ujue kwamba hakuna kompyuta. Yaani hapa ni live bila chenga, hakuna kompyuta katika vitu kama hivi. Wewe unayokaa kichwa chako na kujua kwamba hivi vitu vinaeditiwa kwenye kompyuta.
Panua hapa, panua hii uwanja hapa.
Hebu jaribu kujionea na pia ushuhudie. Krishna, kazi kwako.
Panua ite.
Mtazamaji, no? Umeona mtazamaji jinsi gani anavyoweza kukwepa haya mawe, anajivuta. Eti kama kungekuwa kuna music huyu jamaa sasa angedance, alafu ni style ya Michael Jackson au nani? Chris Brown.
Hakuna kwa ngomba msisi yako. Alifanywa kama
Nadhani tumeona. Pia kuna hiki kitu. Sawa. Hiki mimi nilikiona mara ya kwanza kwenye mchezo wa Olimpiki. Tena kwenye Star TV. Sawa, ndio wanaonyesha kuna michezo fulani tena wazungu wanakuwa wamefanya hivi vitu. Lakini huku leo kuna Waafrika wenyewe kabisa wanaweza kuchezea hivi vitu.
shamba.
Kwa hiyo Krishna, wewe umenufaika na nini katika huu mchezo tangia umeanza mpaka hapo ulipofikia?
Yeah. Sasa hapa tu Burundi ni hatari. Wale tunapigika kabisa, kumwachia Mungu.
Kwani ndio
Kwa sababu viatu chakosa.
Bali teni ndio hivyo tena hatuna. Sababu gani tutakosa?
Kwamba mavazi ya mchezo huu
Ndio, kwa sababu tunakosa mtu ambaye atatushika mkono. Ama maana sisi wenyewe tukiumia sisi wenyewe ndio sisi maana sisi wenyewe tunachanga changa tunamtibisha mwenzetu.
wenyewe mnajimudu, kwa hiyo okay.
Maana kama gisi una mao kijana chake shaisha. Lakini sababu ya kupenda mchezo sana, amo basi afike tu.
Afike hivyo hivyo.
Afike tu ni hivyo hivyo. Lakini si kwamba tukisema tupate mtu kutushika mkono, nadhani tutafika mbali sana.
Okay. Sasa kama serikali yako ya Burundi inakusikia au inasikia hizi changamoto zenu ambazo nyinyi mnakumbana nazo, unawaambiaje au unataka msaada gani kutoka kwao?
Ndio. Ndio. Mimi kitu cha kwanza sema pako banje, kiato, teni. Hii ni vitu vya umuhimu sana katikati yetu.
Jamani watazamaji, pako baje ina maana ni vazi la kazi yao wanayoifanya.
Ndio.
Pia kiatu ndo hivyo wanavyoitumia. Kwa hiyo wenzetu mavazi wanaita vazi ile la nini wanaita pako baje. Eh bwana, hiki ni Kifaransa. Sasa angalia vizuri. Krishna, mimi napenda sana kuzungumza na wewe kwa sababu najua wewe ndo kama nyota wa huu mchezo kwa nchi hii ya Burundi.
Yeah. Ndio.
Sawa eh? Ya, kwamba leo hii kama anatokea mtu wa kusema kwamba Krishna, mimi nataka nikutoe katika hapa ulipo, nikupeleke sehemu ambayo ukacheza vitu kama hivi, wewe utajisikiaje au utalichukuliaje? Utachukulia uzito gani kitu?
Kwanza hiyo sio kwa furaha kubwa sana, sababu haijawahi kutokea. Eti ngo mtu atuchukue hapa atupeleke nje. Nadhani kuwa inaweza kuwa ni vizuri zaidi, bora